Naita.
Auzubillah.
Maalim Shaban Kamwe.
Niambie.
Safi kaka, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ndugu yako bwana hapa Idris Kitaa kutokea Wasafi hapa.
Miguno hiyo hatutaki.
Kaka Ali. Bwana, tuko na ndugu yako Hadija Mzee.
Kwa nini sasa Hadija hajanipigia simu kakutuma wewe?
Anaogopa eti.
Anaogopa, alikuwa anakuonea aibu.
Haya, kwema, niambie.
Aya, tuko pia na Juma, na ndugu yako hapa Juma Lokole. Na huko hewani unasikika hapa live kupitia Mashamsham.
Ah, niko live.
Enda sana.
Subhanallah. Haya, niambie Sheikh.
Aya, ndugu yangu hapa kubwa ni kuhusiana na bwana Feza Kessy, anasema tangu uchukue namba
Mtafuta.
hujamtafuta mpaka leo, anashangaa kwa nini.
Sijapata vocha bado.
Hujapata vocha?
Sijapata vocha bado Sheikh.
Anasema pengine labda unaogopa kumwambia aliyoko moyoni mwako Ali.
Amna ujumbe wote nimemkabidhi ndugu yangu Hadija Mzee hapo, ataufikisha inshallah.
Atafikisha kwa Feza Kessy.
Ah.
Inshallah. Hadija si yupo hapo, atafikisha ndugu yangu huyo.
Eh.
Ali, sasa mi naonekana isije kaonekana kama mi nasema mimi.
Idris, unajua tupo kwenye funga ndugu yangu, unajua.
Haya bwana.
Tusaidieni kwanza hizi fungo ziwe salama ndugu zanguni.
Mm.
Haya, inshallah. Sasa kwa nini unamtumia? Anasema Feza anasema unaishia tu kumwambia tubebe, mara unamwambia samahani nimekosea.
Lakini ndugu yangu Ali,
Niambie Juma.
inasemekana kwamba mlionekana maeneo fulani hivi kwenye fukwe fulani hivi ukiwa na Feza, pia mlitoka dina fulani hivi kwa ajili ya mazungumzo ya hapa na pale, lakini binti akija mitandaoni anasema kwamba hamjawahi kuwasiliana wala kuchati popote pale. Hii imekaaje? Kwa nini anakukana mitandaoni?
Ndugu yangu Juma, mimi nafikiri tujikite kwanza kwenye swaumu.
Eh. Mm.
Tukimaliza kufuturu hapa tutazungumza ndugu yangu.
Insha Allah.
Inshallah.